Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Endelea na darasa yetu ya hadithi. Tulikuwa tukisoma hadithi ya 10 hasa katika kile kisa cha Aisha.
Fatuma.
Kisa cha Fatuma wakati mtume analia. Akasema tutaendelea pale akasema qalat Fatima radhiyallahu ta'ala anha, akasema Fatima, fidaka nafsi malladhi abekaka. Sasa Fatuma ndo anamwambia Mtume sallama, fidaka nafsi, ukombozi wako ni nafsi yangu. Kama ulivyoelezwa kwamba Mtume alikuwa akimwona Aisha anafanyaje? Ananyamaza kama alikuwa analia. Fidaka, ukombozi wako Mtume, nafsi ni nafsi yangu. Malladhi abekaka, ni kitu gani kimekuliza unalia ni? Qala nabiyu alayhi salatu wassalam, kaifa la abki, vipi nisilie?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waqad nazala Jibrailu alayhi salam bihadhihi alaya, vipi nisilie na wakati ameshuka Jibril bihadhihi alaya, kwa aya hii, pamoja na aya hii, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, kwamba jahannam bwana ni kiaga chao wote, bimaana kila mtu minal insi wal jini sayadkhulu jahannama. Vipi na mimi ni mtu sio?
Mm.
Qalat, akasema Fatima, ya Rasulullah akhbirni an babin minha, nembu nipe habari kuhusiana na mlango mmoja tu, min babin minha, katika ile jahannam, mlango mmoja. Sikiliza hapo, huo ni mlango mmoja tunausoma. Qala nabiyu alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, ya Fatima tu, ewe Fatima, inna ahwana babin minha 70,000 jabalin min nar. Angalia sifa ya mlango mmoja wa motoni, Shekhe, Mungu atukinga na jahannam. Anasema inna ahwana babin, hakika mlango wa chini kabisa, hakika mlango mwepesi zaidi, minha, katika hiyo milango, 70,000 jabalin min nari. Shekhe, kuna majabali 70,000 ya moto, majabali sawa.
Mm.
Alafu anasema wa fi kulli jabalin 70,000 wadin minan nar, na kwa kila jabali moya kuna majangwa 70,000 ya moto. Wadi bimaana majangwa jangwa yale, minari minan nar. Tamam. Anasema wa fi kulli wahidin, na katika kila moya katika yale majangwa, 70,000 jabalin, 70,000 alfi shi'bin min nari. Sheikh, umeelewa hapo? Anasema wa fi kulli wahidin 70,000 alfin shi'bin au shu'bin min nari, katika kila moya katika yale majangwa kuna 70,000 alfi shi'bin au shu'bin minan nar, kuna vinjia.
Mm.
Hii 70,000 alfi ni 700,000, 70,000 alfi 700,000, njia 700,000. Ile shu'bin ni tariq, ni njia 700,000, sawa, minari, katika moto.
Mm.
Kwa katika yale majango kuna njia inaenda hivi, hii inaenda hivi, 700,000 shekhe za moto, sawa.
Shi'bi ndo njia, sio?
Shi'bin ni njia, minari, kutokana na moto, zile njia za moto, sio kwamba kuna njia inaenda wapi, ni ya moto shekhe. Huo anasifiwa, hiyo ni sifa ya mlango mmoja wa pepo. Mafumu? Anasema wa fi kulli shi'bin alfi alfi madina, na kwa katika kila njia kuna madina mangapi? Kuna nyumba ngapi?
70,000.
70,000 alfi alfi 700,000. Wa fi kulli madinatin, na katika kila nyumba 70,000 alfi qasrin min nar, kuna vighorofa pia 700,000 vinazotokana na moto. Sawa, alfi alfi qasrin min nar wa fi kulli qasrin alf alfu darin min an-nar. Unaona Sheikh, hiyo kasri ni gorofa, na katika kila kasri, kila gorofa kuna alfi alfi dari, kuna nyumba 2,000 alfu alfu ama 200,000 min nari, kutokana na moto Sheikh. Wa fi kulli darin, na katika kila nyumba 70,000 alfi baitin min nar, kuna vyumba. Ile dari ni nyumba, lakini baiti hapa inatumikwa kama ni nini? Ghuraf, maana vyumba kama hivi, chumba sawa, minan nar. Lakini wa fi kulli baitin 70,000 alfin sanduqin min nar, katika kila chumba kimoja kuna sanduku 70,000, 70,000 alf, 700,000 sanduki min nari, kutokana na moto. Wa fi kulli sanduqin 70,000 alfi naw'in min al'adhab, kuna 700,000, 700,000 za kiadhabu, namna za kisaba za kiadhabu, Laisa fiha adhabun. Sikia mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laisa fiha adhabun yushakilu sahibahu, laisa fiha adhabun yushakilu sahibahu, yani yushabihu sahibahu. Katika ule moto, ule mlango, hakuna ndani yake adhabu ambayo inafanana na adhabu nyingine, yani tamam. Yushakilu bimaana yushabihu sahibahu, yani adhaban ukhra. Sasa Fatuma si akaanguka Sheikh. Qala, akasema mwenye kupokea hadithi, fasaqatat Fatimatun radhiyallahu ta'ala anha ala wajhiha wa hiya taqul, subhanallah. Akaanguka Fatima radhiyallahu ta'ala anha ala wajhiha, akaanguka kwa uso wake po, hali ya kuwa asema alwailu liman dakhala an-nara, adhabu kali ni kwa mtu ambaye ataingia motoni. Fasamia Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, mafahamu hapo. Fatuma ndo akasema alwailu liman dakhala an-nara. Umar akasikia maneno ya Fatima, faqala, akasema na yeye, ya laitani kuntu kabshan li ahli. Allahu akbar. Sayyiduna Umar ibn Khattab anasema natamania mimi ningekuwa ni kabshan, kondoo kwa ajili ya watu wangu. La laitani kuntu kabsha, natamania mimi ningekuwa ni kondoo li ahli, kwa ajili ya watu wangu. Fadhabahuni wa akalu lahmi, wakanichinja wakala nyama yangu. Nyama ikiliwa inaisha tu. Tamam. Lakini wafaraku a'dha'i, wakalu lahmi, wakala nyama zangu, wafaragu a'dha'i, na wakatawanya mifupa yangu, wamazaqu idhami, hivyo hivyo tu wakapasua mifupa yangu. Mazaq ni kupasua, wakapasua mifupa yangu. Walam asma' bidhikri jahannama. Allahu akbar. Umar anasema na nisingesikia bwana kutajwa jahannam mbele yangu. Mtume analia, Bi Fatuma ameanguka chini. Tamam. Walam asma' bidhikri jahannama. Fa aqbala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa huwa yaqul, akaenda akaelekea Abu Bakari hali ya kuwa na yeye anasema ya laitani kuntu ta'iran fil mafauzi. Natamania mimi bwana ningekuwa ni tairan, ndege, fil mafauzi, huko maporini huko. Tamam. Akulu thimara, na kula matunda, wa ashrabu minal anhari, na nakunywa huko kwenye mito huko, wa ashrabu minal anhar. Anatamani sahaba angekuwa ni tairan fil mafauz, akulu thimara, na kula matunda, wa ashrabu minal anhar, na nakunywa nini Katika mito.
Katika mito.
Wa awi al-aghsana Min al-ashjar, na nashukia na nashuka katika nini haya matawi, min al-ashjar, katika miti kama wanavyoshukia ndege tu. Wa awi al-aghsana, na nashukia mito nini hiyo Miti au matawi.
Miti.
Al-aghsana matawi, min al-ashjar, katika mito, katika miti. Walaisa alayya hisabun wala adhab, na hakuna kwangu mimi. Yani ndo anatamani hayo. Haya ni maneno ya Abubakar, anatamani walaisa alayya hisabun wala adhab, na wala hakuna kwangu mimi hesabu na wala adhabu. Lakini wala asma bidhikri jahannam, na nisingesikia kutajwa jahannam. Huyo ni sahaba wa pili. Tamam.
Tamam.
Thumma kharaja Ali karrama Allahu wajhahu wa huwa yaqul, kisha akafanyaje? Akatoka Ali karrama Allahu wajhahu wa huwa yaqul, hali ya kuwa yeye anasema ya laita ummi lam talidni, lam talidni, Ya laita wa ya laitani mitu sabiyan. Allahu akbar. Anasema ya laita ummi, namtamania mama yangu, lam talidni, asingenizaa. Natamani mama yangu asingenizaa baba. Tamam.
Tamam.
Wala ya wa ya laitani mitu sabiya, na natamania mimi ningekufa hali ya kuwa ni mdogo. Wa ya laitani kuntu hashishan, natamani ningekuwa ni hashishan, ni majani. Wa ya laitani kuntu hashishan, akalatni albahaimu, wangenila mimi ni wanyama, akina ng'ombe, mbuzi wangenitafuna. Wa ya laitani kuntu hashishan akalatni albahaimu, wangenila mimi wanyama. Wa ya laita sibaa mazzaqat lahmi, naye natamania wanyama wakali wangepasua nyama zangu. Wa ya laita sibaa, asibaa ni wanyama wakali, mazzaqat lahmi, wangechana chana nyama zangu. Sawa.
Mm.
Walam asma bidhikri jahannama, na nisingesikia kwa kutajwa jahannam. Thumma kharaja Salmanu, huyu ni Salmanu al-Farisi, mwamba huyu. Tamam.
Tamam.
Akataja akatoka Salmanu radhiyallahu ta'ala anhu nahwa Baqi'i al-Gharqadi, akatoka Shekhe Salmanu al-Farisi anaelekea nahwa Baqi, yani sehemu ya Baqi al-Gharqadi, makani hiyo. Tamam. Wa huwa wadhi'u yadahu ala ra'sihi, jamaa ameweka mikono yake juu ya kichwa chake. Wa huwa yunadi bi a'la sautihi, na hali yake yeye ananadi. Wa huwa yunadi bi a'la sautihi, na hali yake yeye ananadi kwa sauti yake ya juu. Wa bu'da safara, wa bu'da safara, umbali wa safari yake, safari yake yeye. Tamam. Wa qillata zada, uchache ulioje wa andao lake. Fi safari alqiyama, katika safari ya kiyama. Huyu ni Salmanu al-Farisi. Wa bu'da safara wa ya wa qillata zada, yani uchache wa andao lake. Fi safari alqiyama, katika safari ya kiyama. Thumma radhiyallahu ta'ala anhu faqala Bilal, jamaa alipokuwa anaenda nahwa Baqii al-Gharqadi, akakutana na Bilal radhiyallahu anhu. Bilal akasemaje? Mali araka ya aba Abdillahi bakiyan hazinan, nina nini mimi mbona nakuona ewe baba wa Abdillahi ni mwenye kulia, hazinan, ni mwenye kuhuzunika. Malaka, una nini? Qala wailu li walaka ya Bilal. Subhanallah. Salman al-Farisi anamwambia mwenzake, adhabu kali kwangu mimi na kwa ajili yangu au na kwa ajili yako pia. In kana masiruna ba'da lubsi al-qutni walkatani nalbisu min al-maqtu'ati niran. Sheikh anasema alwailu li walaka ya Bilalun in kana masiruna ba'da lubsi al-qutni, Kwamba adhabu kali ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako ewe Bilali, lakini ikiwa mashukio yetu baada ya kuvaa kutni, kutni pamba, sawa. Baada huku duniani tulikuwa tunavaa mavazi makubwa makubwa mazuri, kutni walkatani na katani ni nau min almalabis, tamam. Nalbisu min, kama itakuwa mashukio yetu baada ya kuwa tunavaa hivyo, tutavaa min maqutuati nirani, enda kuvaa vipande vya moto. Min maqtuati nirani, yani qit'atu minan nar, tuenda kuvaa vipande vipande vya moto. Qala, akasema falwailu li walaka ya Bilalu in kana masiruna ba'da muanaqati alazwaji naqrinu au naqranu ma'a shaitani fil aghlal. Adhabu kali kwangu mimi na kwako wewe ewe Bilal, kama mashukio yetu, in kana masiruna, kama mashukio yetu baada muanaqati alazwaj, baada ya kuwa tulikuwa tunakumbatiana na wanawake zetu. Muanaka ni ndo kukumbatiana kule. Baada ya kuwa tulikuwa tunakumbatiana na al-azwaji, na wanawake, adhabu kali ni pale nakranu maa shaitani, tutaenda kukutanishwa, au nukranu maa shaitani, tutaenda kukutanishwa na nani? Na Ibilisi fil aghlal, katika pingu. Yani Ibilisi anafungwa pingu, anapelekwa motoni, na wewe unachukuliwa unapelekwa motoni. Hiyo ndo alwailu lana walak. Akamwambia tena alwailu li walaka ya Bilalu idha suqina fi min hamimiha wa ut'imna min zagumiha. Alwailu li walaka ya Bilal, adhabu kali ni juu yangu au ni kwangu na kwako ewe Bilal, idha suqina min hamimiha, pindi tukinyweshwa kutokana na maji ya moto. Min hamimiha, maji ya moto shekhe ya Jahannam. Lakini wa utuimuna, na pindi tukilishwa min zakumiha, katika moto nani, mti wa zakum, mti mchungu kuliko yote huko akhera. Tamam, kisa kimeisha. Wa hukiya an Mansuri ibn Ammar qal kuntu nazilan fi sikkati min sikaki al-Kufa fi hijjatin hajjajtuha. Huyu Mansur ibn Ammar anasema bwana, nilikuwa siku moja ni mwenye kushuka katika vijia vya Kufa kule. Sikati min sikaki au sakakil Kufa, katika njia miongoni mwa njia za Kufa. Fi hijjatin hajjajtuha, nikiwa natokea hija, katika hija ambayo nimeihiji. Famadhaitu fi lailati dhalmaa fi hajati li, nikapita katika lailati dhalma, katika usiku wenye giza shekhe, sawa. Nikapita katika usiku wenye giza, fi hajatin li, katika haja yangu. Nikapita sehemu lakini kulikuwa kuna giza, nilikuwa nina haja kule. Sasa faidha ana marartu fi manzilin min manaziliha, si ghafla mimi nikashuka katika nyumba miongoni mwa majumba ya kule Kufa kule, tamam. Faidha ana marartu fi manzilin min manaziliha, ghafla nikashuka katika nyumba miongoni mwa majumba ya Kufa. Al-Kufa ni ismu makani. Ghafla nikaingia shekh. Fasami'tu fi jawfi laili qailan yaqul, nikasikia katikati ya usiku ile, fi jawfi laili, yani katikati ya, fi athnai laili, yani katikati ya usiku, qailan, nikamsikia msemaji anasema hivi, ilahi. Mtu alikuwa anatubu shekh, akasema ilahi, ewe Mola wangu, bi'izzika wa jalalika, kwa utukufu wako, bi'izzika, kwa nguvu zako na utukufu wako, ma aradtu bimaasiyati khilafaka, mimi sikukusudia kwa maasia yangu sikukusudia kukukhalifu. Sawa, angalia munajati baina al-abdi wa rabbihi. Mimi sikukusudia bimaasiyati, kwa maasiya yangu niliyoyafanya sikukusudia khilafaka, kukukhalifu. Wama kuntu laka inda almasiyati jahila, anamwambia Mungu, wama kuntu tamam laka Na sikuwa wewe sikuwa kwa ajili yako au sikuwa wakati wa kufanya maasiya jahilan laka, yani jahila laka, ndio ilikuwa hivyo. Ilikuwa sio kwamba nilikuwa sikujui kabisa, sawa. Walakin khati'atun, walakin khati'atun, ni kosa aradhat li, limejionyesha kwangu mimi. Wa gharrani sitruka almarjiyu alayya, wa gharrani sitruka almarjiyu, na imenidanganya mimi stara yako almarjiyu, almarkhiyu, sio hiyo khe, almarkhiyu alayya, na imenidanganya mimi stara yangu, stara yako almarkhiyu alayya, yenye kuchelewa juu yangu. Kwamba Mungu si inna Allaha ghafuru rahim, ngoja nifanye inna Allaha ghafuru rahim, ndio stara ambayo almarkhi, yenye kutarajiwa au yenye kucheleweshwa juu yangu. Lakini wa aanani alaiha shaqawati, na umenisaidia juu ya kufanya lile kosa, shaqawati, uovu wangu, yani ule uovu niliokuwa nao ndio umenisaidia mpaka nikafanya yale makosa. Tamam. Lakini faqtahamtu fil ma'siya, nikajitupa katika maasi au nikazama katika maasi. Faqtahamtu fil ma'siya, nikazama ndani ya maasi, bijahli, kwa ujinga wangu. Tamam. Ile faqtahamtu bi sukuni mim, faqtahamtu fil ma'siyati bijahli, nikazama au nikaingia katika maasi kwa ujinga wangu. Sasa falana arju min fadlika an taqbala udhri. Tuko sawa? Akasema huyu Mansur ibn Ammar ndo anasikiza mtu anasema ndani ya nyumba anatubu usiku tena fi lailati dhalma. Akasema sasa falana, basi sasa hivi Mwenyezi Mungu, arju min fadlika, nataraji kwa fadhila zako, an taqbala udhuri, ukubali udhuru wangu. Tamam, an taqbala udhuri, fa in lam taqbal udhuri fawatula huzni, fawatuli no tula, fawatula huzni. Sasa kama hautokubali udhuru wangu, fawatula huzni, urefu ulioje wa huzuni yangu. Tamam. Fawatula huzni fil adhabi, urefu ulioje wa huzuni yangu katika adhabu. Illam tarhamni, hautonirehemu, kama hautonihurumia, urefu ulioje wa huzuni yangu fil adhabi illam tarhamni. Falamma sakatat, falamma sakanat, Mansuru ibn Ammar anasema zama aliponyamaza, sakanat, qara'atu alaihi ayatan, nikasoma juu yake aya hii min kitabillahi ta'ala. Tamam. Qara'atu alayhi ayatan min kitabillahi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Sasa ile waquduha an-nasu wal hijara, jamaa nakufa huko. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fasami'tu sayhatan shadidatan, fasami'tu Mansur ibn Ammar anasema nikasikia sayhatan shadidatan wa dhajjatan wa harakatan. Shaka nikasikia sayhatan shadida, sauti ya juu. Tamam. Sayha yani ukelele mkubwa, wa dhajjatan ndio hivyo kelele, wa haraka na harakati, yani mitingishiko. Thumma sakanatil harakatu, kisha ukatulia, zikatulia zile, ikatulia mitingishiko. Sawa. Thumma sakanatil harakatu, kisha ukafanyaje? Ukatulia mtingishiko. Walam asma' ba'daha hissan, na wala sikusikia baada ya hizo kelele hissan, kitu chochote. Tamam. Faqadaitu alhajata, jamaa akasema nikakidhi haja zangu alipokuwa, yani haja ambayo ilimpeleka pale katika mji wa Kufa. Thumma raja'tu ila mawdhi'i, kisha nikarudi katika sehemu yangu. Falamma asbahtu, zama kulipopambauka, asbahtu, nilipo Yani nilipoamka, rajatu ila madaraji, nikarudi katika sehemu yangu ile ambayo alienda yani. Rajatu fi madaraji fa idha ana asmi'u au asma'u bilbuka, ghafla mimi na asma'u bilbuka, ghafla mimi nasikia kelele, ghafla nasikia kelele Sheikh. Waraaitu nasa ya'zi ba'dhuhum ba'dhan, na nikawa na watu wanapeana pole baadhi yao kuipa baadhi nyingine. Tamam.
Tamam.
Yazi ba'dhuhum ba'dha, nikawa na watu bwana inapeana pole baadhi yao kupeana pole baadhi nyingine. Fa idha ajuzun kabir, ghafla nikamuona nani? Ghafla akaja, yani ajuzun kabiratun, yani bibi mkubwa. Nikamuona shekhe, bibi kizee mkubwa, tabeki, analia. Wa idha hiya ummul maiti shekhe, ghafla kumbe yeye ndo mama wa maiti. Unaelewa? Na jamaa ndo alisoma hiyo ile aya ndo ikamuua kabisa. Ghafla akawa yule bibi kumbe ndo bibi wa ni mama wa maiti. Wa hiya taqul, na hali ya kuwa yeye anasema yule mama, la jazallahu qatila ibni la jazallahu qatila ibni khairan, asimlipe Mwenyezi Mungu mwenye kumuua mtoto wangu asimlipe khairi yoyote, khairan, khairi yoyote. Kwa nini? Tala ala ibni ayatan fiha dhikru aladhabi wa huwa qaimun yusalli. Huyu qatil ibni huyu amesoma tala ala ibni ayatan, amesoma juu ya mtoto wangu aya ambayo fiha dhikru aladhabi, ndani yake kuna dhikru aladhabi shekh. Tamam. Waquduha nnasu walhijara. Sasa wa huwa qaimun yusalli, hali ya kuwa mtoto wangu bwana ni mwenye kusimama na swali. Falamma sami'aha, zama mtoto wangu alipoisikia hiyo aya ya adhabu, adhuma dhalika indahu fakharra mayitan. Tamam, fakharra maitan, sio mayitan, maitan. Zama alipoisikia ile aya, adhuma dhalika indahu, likawa kubwa hilo kwake. Hilo jambo la adhabu shekhe. Wao wanasoma kabisa waquduha nnasu, eti kuni ni watu na mawe. Fakharra maitan, akaanguka hali ya kufa. Tamam. Qala, akasema faraaituhu tilka laila shekh fil manami faqultu lahu, huyu Mansuru ibn Ammar akasema nikamuona yule mtu aliyekufa tilka laila, usiku ule ule alikokufa. Faqultu lahu ma faala Allahu bika, nikamuuliza ma faala Allahu bika, ni kitu gani amekufanyia Mwenyezi Mungu? Qala faala bi ma faala bi shuhadai Badri, Allah amenifanyia mimi yale ambaye amewafanyia mashahidi wa Badri. Faala bi ma faala bi shuhadai Badri. Tamam.
Tamam.
Qultu, nikasema yule Mansuru ibn Ammar anasema nikasema hivi, fakaifa yani fakaifa amekufanyia nini? Qala liannahum qutilu bisuyufi lkufari. Unaelewa? Kwa sababu hawa mashuhada mashahidi kutilu, wameuliwa bisuyufi lkufari, kwa mapanga ya makafiri. Lakini wakutiltu bi ana bisaifi lghafari, na mimi nimeuliwa kwa upanga wa Mwenyezi Mungu. Upanga gani? Waquduha nnasu walhijara alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Jamaa akasema kwa sababu wao kutilu bisuyufi lkufari wa kutiltu ana bisaifi lghafari, na mimi nimeuliwa kwa upanga wa Mwenyezi Mungu ambaye ni aya. Wallahu a'lam bisawab.